Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watukufu mnaonisikiliza ama mnaoendelea kunifuatilia katika chaneli yangu ya Siafu Online TV. Nadhani tunajua kama wewe umesubscribe chaneli hii, basi mimi naamini utakuwa unajua kinachoendelea ama mwisho tulipofikia. Video yetu ya mwisho ama video zetu za mwisho zilikuwa ni video ambazo zinamhusu mtoto ambaye nilipaza sauti kulingana na video ambayo amefanyishwa ni mbaya, sikuipenda, na lakini pia hata jamii nilijua ya kwamba ile video hawakuipenda, na ndio maana nikaiposti. Na siku zote naongea kauli moja tu, ikitokea siku nitaposti kitu ambacho nitakuwa mkosa, basi nitathibitisha kwamba mimi ndo nimekosea, nitathibitisha hilo. Na nasema hivyo sio kwamba eti najua kwamba mimi ndo najijua ya kwamba mimi ndo mkamilifu tu. Hapana, mimi sio mkamilifu. Binadamu sote sisi ni wakosefu. Sawa? Binadamu sote sisi ni wakosefu. Lakini jua kwamba binadamu sote ni wakosefu haimaanishi mtu anapomkosoa mtu manake eti ndo kafanya kosa. Hapana, tunatakiwa tukosoane sisi kwa sisi. Mimi naamini nina makosa mengi nayafanya na nakosolewa pia, isipokuwa makosa yangu mengi ninayoyafanya siyafanyi kwenye mtandao. Mimi ni binadamu ati, kwani mimi sio binadamu? Unanipitikia ubinadamu. Mimi hapa Siafu Ibrahim, unanipitikia ubinadamu. Niko mitaani, najulikana na watu, nikienda huku naambiwa umekosea, sawa, na mitaani nagombwa. Kama nilivyosema voice yangu, video yangu ya kwanza, kwamba tunapofanya makosa humu sisi tuna watu wetu. Mimi na watu wangu, mbona nawaheshimu sana, wanasheria, watu wa vikuu, wa polisi, na wazazi wangu nipo nao mtaani. Kifanya upuuzi wananiita, wananiambia we acha upuuzi, wewe usifanye ujinga ule. Sitaki, sijapenda. Naitwa, sina haja ya kuwataja majina wala sina haja ya kutaja vyeo vyao huko serikalini, sitaji. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sasa naona kimya, niseme tu au nitoe taarifa kwamba mimi nilifika polisi ama nilichukuliwa katika njia mbovu ambazo sijazikubali. Nilifikishwa polisi na kijana huyo ambaye namzungumza alinifikisha kule. Alitumia njia nyingi, alitumia wanawake walaghai, lakini mie kibahati nzuri mimi silagaiwi kwa wanawake. Katika kitu ambacho mimi unipati ni wanawake. Yaani watume wanawake wanitongoze mie ndio wanipate. Hapana, hiyo ni ngumu. Kilichofanya nipatikane, kuna mnafiki mmoja, namuita mnafiki, na huyu ninayemwita mnafiki mpaka nimemwita mnafiki manake ananijua. Nilikuja kugundua yule jamaa kumbe tunajuana. Alikuja mnafiki mmoja wa Kiislamu akajifanya eti anataka kunipa kamera zile, akataka kunipa sijui voice, mic. Si unajua jamani, mimi natembea madrasa za madarisi za Qurani zile, madarasa ya misikitini, na rekodi darsa zile voice. Kwa bahati nzuri akaja kwa njia ile, nao ikawa ndo sehemu yangu ya udhaifu. Ajifanya yuko Marekani, akanipigia simu kwa namba ya Marekani. Kumbe jamaa yuko Zanzibar, anatumia namba ya Marekani. Na kwa taarifa nilopata ni mbaya sana. Hiyo namba anaitumia kinyume na sheria. Ila okay, haina shida. Kwa vile yeye alinitaka mimi kunitumia kwa ubaya, manake alitaka meli nifike baya. Mpaka mtu Muislamu mwenzio anajitokeza eti anajiita naye Muislamu, Ustadh, eti njoo uchukue maiki za msikitini, utakuwa unarekodi madarsa ya msikitini, halafu utanirusha, nitakupa maiki, nitakupa kamera. Ndugu yangu, hivi kama ni wewe Muislamu unafanya jambo hilo, kajitokeza mtu akakwambia nataka nikusaidie, nikupe misahafu upeleke mfano madrasa. Kama wewe ni mtu wa dini, si utakwenda kuichukua hiyo misahafu? Utakwenda. Ndio udhaifu aliotumia. Maana huyu amenitumia mimi kuwachafua Waislamu wengine wenye nia safi. Hivi kama kesho atajitokeza Muislamu mwingine akanambia, Ibrahim, kulingana na kazi unayoifanya nzuri, jitihada zako za kuipeleka dini ya Kiislamu mbele, tunataka tukupe, tukuchangie, tukupe baadhi ya mayatima wapo, tukupe fedha ukawafikishie, au tukupe vyombo, uzidi kurekodi, utakubali. Sasa huyu alichowafanya Waislamu wengine wakija tena kutaka kunisaidia, manake mimi nisiwaamini na niwachukie huyu Muislamu. Halafu tunakwenda wakati niko sehemu ya tukio polisi, kituo ambacho nimepelekwa kwanza sio changu, ananiona anatikisha kichwa, ananiambia kumbe weye, eti anajilaumu kishafika. Alhamdulillah, walinichukua, alikuja wale jamaa na wenzake. Ikihitajika kuwataja nitawataja, wala siogopi chochote.
Alinipeleka. Afande alikuja kunichukua ni mwalimu wangu aliyekunisomesha sanaa. Sawa? Na ndio maana nikasema mimi msanii naijua sanaa. Huyu Harubu sio msanii. Msanii gani? Msanii uchwara. Yeye sio msanii. Nasema tena, na kauli si mtukani. Manake anatafuta sababu sasa hivi eti niongee lugha chafu, eti anipeleke kwenye vyombo. Hapa si mtukani. Hapa tunaongea yeye sio msanii. Ni kituko. Hawezi kuwa msanii yeye. Msanii hawezi kuigiza vile. Msanii anaweza kuigiza vile. Sisi tumeekti, mimi binafsi nimeekti kipindi hicho kina Bitele, Mali ya Baba, kama mnaokumbuka mchezo wa Bitele. Kipindi hicho sijaekti mchezo ule, lakini mimi nilikuwa msanii nyakati zile. Hebu fikirieni nyie ambao mnafuatilia mchezo wa Bitele kipindi kile. Mchezo wa Cholo ndio huo Bitele, michezo wa kina Manyago wale, si michezo nani? Michezo sanaa tunaijua. Baraza la Sanaa tulisajiliwa na tukapewa sharti na sheria. Huwezi kurekodi mtoto mdogo. Kwani watu hawakueti michezo? Mbona hawakuvunja sheria ya kuwapeleka watoto wafanye upumbavu ule? Halafu eti leo hii nimesimama natetea ule upumbavu, eti anafungua kesi, mimi nimetumia video bila ridhaa yake. Aliona kesi zote kunishtaki amekosa, akaona eti akatumie akashtaki ya kwamba eti mimi nimetumia video bila ridhaa yake. Video umeiposti mtandaoni, halafu ilikuwa ni tangazo. Hivi je, umewashtaki watu wote waliochukua video zako wakaziposti? Uliwashtaki au ulienda polisi kwa ajili mimi ndo nimekuharibu, nimekuambia ukweli? Nitaendelea kusema ukweli. Au maafande wenyewe walionipeleka pale walifuatilia video zangu akasema Siafu ulikuwa uko sahihi ila tu wakanipa masharti yao, usije ukaiongelea vibaya kadha kadha, usije ukaongea vibaya kuhusu jambo fulani fulani. Nikaambia hapana, mimi ni mzalendo wa nchi yangu na naipenda na nampenda rais wangu na wala sijaona baya kwake kiukweli, sawa? Wala msiniambie eti mimi najipendekeza, hapana. Rais wangu Mwinyi sijaona baya lolote. Kikubwa tu nimeona mazuri baada ya kuingia, na amefanya kazi kubwa na anaendelea kufanya kazi. Sawa? Okay, tutoke hapo. Msije mkaniambia anaanza kuongea siasa, hapana. Bali mazali rais wangu anafanya jambo zuri, nitasema. Tuseme tu ukweli. Jamaa kanipeleka ndani, kunipeleka ndani ndio hivyo. Kwa bahati nzuri ananitambia eti, unanitambia eti, oh, wewe nimekwambia huna watu, kama una watu ndo tuone. Sasa unanitambia niko ndani, kwani ndani lazima nende? Ndani hakutaki mtu ati. Kwani mtu akifanya kesi jamani, kuwekwa ndani ndio kwa kuna mtu? Kuweka ndani anakaa mtu yoyote tu. Hata huyo mtoto wa kiongozi mkuu wa polisi akifanya kosa atachukuliwa kwanza, atawekwa ndani. Halafu baada hapo tena atakuja baba yake atasikiliza kesi, atamtoa. Nashukuru mwalimu wangu wa dini, sijui nimtaje. Aya, tumstiri. Mwalimu wangu wa dini nimemtafuta pale pale wakati niko ndani. Baada ya kijana kuja eti kunambia, oh, manake video nimelipwa shingapi, umeniharibia, nimerejesha pesa za watu. Sasa wewe utarekodi vipi tangazo lile kwa mtoto? Kwani usharekodi video ngapi usharekodi? Mimi nimekusema jamani. Jamani, kwani nyie mnaonisikiliza hapo mumesikia video ngapi ambazo mimi namzungumza? Hakuna. Ile tusijaipenda na hata jamii haijapenda. Kwa nini Siafu unaongea sauti hiyo? Naongea sauti kwa sababu ndo naumwa, ndo maana sijarudi kusema chochote. Kwa hiyo taarifa kubwa katika taarifa zote ninazozitoa, nilifikishwa pale, walitumia njia za ajabu ajabu kama nilivyohadithia, lakini alhamdulillah nilipofika, nimefika saa 11 pale ndani. Baada anaongea maneno hayo mkuu wa kituo, kumbe uko pembeni, naambiwa oh, ndo nishakuleta, kama una watu ndo uone. Subhanallah, eti ananitambia niko ndani. Nikamwambia sawa, mimi nikacheka tu nikatabasamu. Muda si muda, alhamdulillah, ndugu zangu wa mtaani ninaoishi nao wakaja wakanitoa. Mzazi wangu mmoja mkubwa sana ambaye hapa sitaki nimtaje akasikiliza kesi. Alivyosikiliza kesi yangu kwamba kumbe kesi yangu ni video, mzazi wangu akasema hapana, hana kosa, nendeni mpeni mtu simu, nitaongea mie. Alhamdulillah, wakapewa simu wakubwa pale, nikatolewa muda huo huo magharibi mimi na kwenda kuiswali swala yangu nyumbani. Nimeingia saa 11 pale ndani kama na nusu, saa 12 magharibi. Alhamdulillah, Mungu amefanya kheri, na Mungu amefanya kheri kwa sababu nipo kwenye haki. Narejea tena, Siafu mimi siwezi kuwekwa ndani. Hii kauli nilizungumza kwa mtu mmoja, eti akaichukua hii voice akamtumia mkuu wa kituo cha pale, eti inaonekane mimi nina kiburi. Nasema tena, sauti hii naizungumza hapa mbele zenu nyie mnaonisikiliza. Siafu siwezi kuwekwa ndani kwa sababu sina upuuzi naufanya wala sifanyi jambo baya. Kikubwa natafuta haki na sitaki watu wafanye ujinga. Serikali ina chombo maalum cha kushughulikia haya mambo, lakini serikali ni watu na watu ndio sisi. Serikali pia inataka msaada kwetu, na ndio maana tunaambiwa tuwe kila raia anakuwa ni usalama wa watu wake. Sawa?
Mkisikia kesi za mauaji sio kama eti polisi tu peke yao wanawajibika kufanya hiyo kazi, hata sisi raia tunaoishi tunalazimika kusaidia jeshi la polisi. Mimi Siafu nasaidia pia, nipo katika kusaidia kamati mambo ya maadili, mambo ya dawati ya watoto, mambo ya dawati na wanawake. Na hata kama atatokea mwanamke atadhalilishwa mtu mzima na mtu, nitafikisha, nitapaza sauti apate haki. Naumwa sasa hivi. Leo nilikuwa niripoti polisi Ijumaa leo, lakini kwa bahati nzuri nimeamka ni hoi mafua. Yaani hapa sasa hivi ndo napata nguvu kidogo, lakini nilikuwa naumwa. Nampigia simu mpelelezi wangu ambaye alipewa kazi leo niende nikapeleleze, akanipeleleze, sijui ndo akaniulize, hapatikani. No, hapokei simu. Kwa hiyo leo Ijumaa tunavyozungumza sikubahatika kwenda polisi. Naomba jeshi la polisi mkisikia mwenye muhusika hicho kituo anisamee, kwa sababu nilimpigia simu mpelelezi wangu hakupokea simu na mimi naumwa. Lakini kaona leo leo nitoe taarifa hii, naumwa. Kwa nilifikishwa ndani, nimetoka kwa sababu ya hili jambo. Kufikisha mambo haya sio kitu rahisi. Kukaa mtandaoni ukaongelea kuhusu haki za watu, kazi ninayoifanya mimi jamani ni ngumu, wananchi ndo nyie. Haya, katika voice zetu mwisho tulifikia kwenye voice ya kaka yake Manali. Alikuwa akitoa ushahidi. Alinihadithia kuhusu ule mtoto ya kwamba wanamtaka, na voice nikashusha hapa, watu wakaisikiliza vizuri. Na nimeshusha, sio kwamba eti nataka kugombanisha watu kama watu wanavyosema. Nimemuomba ridhaa kabisa yule kaka yake Manal, na kuna maneno aliyazungumza mabaya zaidi ambayo ningeposti hapa, Harubu ndo angesema nimemzalilisha, lakini yale maneno mengi nikayakata. Yule kaka yake Harubu ambaye ni Ahmed, bwana Ahmed, nimemuomba idhini mpaka nikafika nikaposti sauti yake hapa. Kuna maneno aliyazungumza ambayo kwa ghadhabu zake kama kaka wa mtoto, lakini mimi nikayakata kwa kumheshimu huyo Harubu ambaye anasema mimi namzalilisha. Hapa imebakia voice note ya baba, kwa sababu katika zile voice zilikuwa kuna voice ya kaka Manal, lakini pia kuna voice ya baba. Voice ya baba alikuwa anaongea uhalisia wa maisha ya yule mtoto. Kuna watu kwenye comment mlikuwa mnaniambia nagombanisha au no, sio kugombanisha. Mnaniambia kwamba mnalaumu, mnamtukana babake. Oh, wazazi wako washenzi wa mtoto, babake sio amchukue. Mlikuwa mnatoa comment mbovu mbovu kuhusiana na baba. Msitoe comment mbovu kuhusiana na baba. Hata baba naye anakuwa anamtaka mwanawe. Na hivi ninavyowaambia, kesi baba anapambana, kesi sio iko ng'ambo mwenyewe babake kanambia, kwa sababu baada ya mimi kuwekwa ndani, babake Manale amekuja na jeshi lote pale. Alikuja na kaka zake, alikuja na ndugu zake. Alisema, Ibrahim mwanangu, kama amekuweka ndani nakuja na mimi waniweke ndani. Hivi kweli baba mzazi anakuja na watoto wake wote, hivi bado tu hamuoni ya kwamba baba anataka mtoto wake? Comment wanazozitoa kina wao wanasema mtoto eti alikuwa halelewi, sio hafanyi nini, hafanyi nini. Hizo ndo comment wanazofanya wao. Yote kwa yote, mie point yangu ya mwanzo ilikuwa kubwa ni ile video ya yule mtoto tu ifutwe, na nashukuru bwana mkubwa akafuta video. Kesi nyingine zimekuja je? Kesi nyingine zimekuja baada ya Harubu kunitukana mimi matusi ya wazi. Na yote hayo polisi haijaona kama mimi Harubu kanitukana, bali polisi imeona ya kwamba eti mimi ndo nimefanya kosa. Na wakati Harubu kanitukana na matusi yake yapo, hata video kama amezifuta kwa nguvu, lakini bado video nazo. Hapa ndo tulipofika. Kwa hiyo sauti hii nasema tena, kama ndo serikali inanisikia, najua inanisikia. Mimi Siafu ni kijana ambaye nitakuwa msaidizi kwa njia moja au nyingine katika masuala ya kuitetea jamii yangu ama kuitetea Zanzibar yangu. Sitokubali kuona matukio mabaya yanafanyika halafu eti mimi nikae kimya. Mimi naamini ninakuwa ni msaada mkubwa kwa serikali, kwa sababu baada ya kuongea vile, Baraza la Sanaa lilimtafuta yule bwana wakamtaka aiondoshe ile video. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mimi sio mtu mbaya, narejea tena, wala sipo hapa kwa ajili ya kuwaudhi watu wala kuwadhalilisha watu. Sauti yangu ndio imefanya ile video imetoka, sauti yangu ndio imefanya Harubu ajue kama kakosea. Mtoto mdogo asifanywe upumbavu ule. Na sio Harubu tu, yoyote yule ambaye atakayejaribu kumrekodi mtoto kwa njia yoyote mbovu, nitadili naye. Mimi sio shehe, isipokuwa nilikaa madarasani, nilikaa chuoni chini ya walimu wangu walionianzisha tokea alifu mpaka nilipofika. Nimesoma vitabu tofauti kama Riyadhu Salihin, akina Bulughul Marami, Fiqhul Muyassara, Albidaya wa Nihaya, si vitabu vile vya tafsiri, si nini, vitabu vya nahau, Hidayatul Mustafida, tajwidi ile kusoma Qur'ani hukumu zake na mambo mengine. Kwa hiyo mimi sio shehe, mimi ni mwanafunzi tu ambaye dini yangu naitambua na naujua vizuri Uislamu wangu, lakini pia najua vizuri ustaarabu wangu. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sasa wewe wala usipate tabu kuniita shehe. Hata ukiniita shehe mimi nakasirika tu, kwa sababu ukiniita shehe utanifanya nishindwe kwa kukosoa watu wapumbavu wapumbavu. Si tumeelewana? Mwalimu wangu Muhammad Bachu, Allah muhifadhi, si mnamuona yule anatamani hivyo kuwakosoa nyie, lakini kulingana na mazingira na status yake hawezi kuacha mambo ya maana huko akaja akadili na wapumbavu. Kwa hiyo mimi sasa ndo nimekamata nafasi nitadili na wapumbavu. Sawa? Kwa hiyo mkiniita shehe mtakuwa mnanibana. Mimi binafsi yangu nikiitwa shehe nakasirika. Hapa mtaani naishi nao kishikaji sana vijana wangu. Sawa, sijajiweka mtakatifu, kwa sababu ukijiweka mtakatifu huwezi kuja ukazungumzia ukawachana watu kama ninavyoachana kuambia ukweli. Mtu katengenezwa video ndo kama hiyo ya mtoto. Shehe hawezi kuja tu akaongelea jambo lile moja kwa moja, lazima mngempa shida. Lakini kwa vile mimi hapa nimesoma dini na najua dini nataka nini, ndo nitatumia wao huni kufikisha kwa wahuni. Si tumeelewana vizuri? Nyie si wajinga, mmeingia mtandaoni hamna kazi, mnaposti mavideo ya ajabu ajabu. Mara kuna mmoja akawatukana Wapemba huko, mara kuna mmoja akasema si kijana Zanzibar hawataki kufanya kazi, alimuradi upumbavu mtupu. Kwa hiyo sasa mie sasa ndo recover au mie ndo backup ya wapumbavu wote wa TikTok na mitandao mingine ya kijamii. Kwa hiyo ukiniita mie muhuni, Shehe Ubwabwa anafurahi kwa sababu Shehe Ubwabwa anakutana na mashehe Ubwabwa wenziwe. Ukiniita mie muhuni nitakutana na nyie wahuni wenzangu, hakuna shida. Nafurahi sana mimi. Na chengine ninachojivunia tu, Harubu mimi haniwezi kwa kitu chochote. Hajasoma chochote, hajui dini, yule yupo yupo tu. Seme tu kweli, angelikuwa anajua dini asingekuwa na rekodi mambo ya kipumbavu. Kwani mie sanaa si nimecheza? Kama ingelikuwa ya maana singeendeleza. Kama sanaa ya uchwara mnayoifanya nyinyi hapa Zanzibar, kama ingelikuwa ya maana angeiendeleza, lakini haina maana yoyote, ndio maana nikaamua kuiacha. Lakini pia nimekaa nimesoma katika kitabu cha Riyadhu Swalihini ya kwamba Muislamu wa kweli ni yule ambaye watu wanasalimika kutokana na ulimi wake. Tumeelewana vizuri? Muislamu wa kweli ambaye anapendeza kwa Mungu ni yule ambaye jamii inasalimika, watu wanapata amani, watu wanaepukana na matatizo kutokana na ulimi wake. Ulimi wangu huu Allah alonipa utatumika kuwafundisha adabu wapumbavu wote ambao watakaoleta shida katika huu mgongo wa dunia. Ulimi wangu huu utatumika kuondosha baya lolote ambalo watu wanalifanya katika mtandao. Haijalishi simu ni za kwao, haijalishi MB ni za kwao, lakini ukifanya upumbavu tutakunyoosha vizuri sana. Najikubali, Mungu amenipa sauti. Leo nimeumwa tu, lakini alhamdulillah, kuanzia kesho, kuanzia leo Jumamosi mnapata video hii mnaisikiliza mpaka siku zinazoendelea, nitakuwa niko salama na watu watanyoshwa. Ya Rabbi, namuomba nipe nguvu ya kuwanyosha wapumbavu wote ambao wanaharibu jamii. Na chengine ambacho hujakijua wewe Haru, video zile ambazo zilimeruka mtandaoni zinazoonesha ule upuuzi wako. Mle kwenye video, kwa bahati nzuri mlikuwa mna tangazo la dawa ya Cuba. Nashukuru tu hivi sasa dawa ya Cuba imejulikana na watu wengi na wengi wameitumia. Kuna watu leo wamenipigia simu takriban 4, niliwaomba niwarekodi, wakasema hapana Siafu sitorekodi, nikakubali sijawarekodi. Nimewarekodi. Kwa nini niwarekodi? Wananipongeza, Siafu dawa yako nzuri. Sasa hivi mke wangu alhamdulillah ana furaha. Mke wangu sasa hivi baada ya kwenda raundi 2, sasa hivi Siafu nenda raundi 3 kwa 6, mpaka mke wangu anaona raha, anafurahi. We huone kwamba Haru kupitia video yako ile kuna Waislamu wamesalimika, wamepata furaha za ndoa zao. Mimi nashukuru, unapata thawabu sasa hivi. Nishawauzia dawa na bado ilo tangazo utaliona mbele hapo naliweka tena. Kwa wale wote ambao watataka dawa ya kutunza ndoa, kujitibu kutokana na kujichua, kufanya mambo mengine ya ovyo, walikuwa kama walifanya mambo ya ovyo, sasa hivi ndoa zao zitakuwa zina amani. Mie video hii, video yako ile niliyoiposti imeniletea watu, nashukuru, watu wamepoa. Wewe huoni kama jambo la maana hilo?
Wazee, Wanaume ambao hamjaoa, mnanunua hii dawa, mnanipa mashaka, mnanipa shida. Hii dawa mimi naiuza kwa ajili ya wanaume ambao watu wazima ambao tayari washaoa, wana changamoto, hawaheshimiwi katika majumba yao, ijapokuwa wana pesa. Wewe kijana usitumie dawa hii kwa sababu mtoto wa watu atakuganda sana, na mimi nishayaona haya. Baba zangu mliokuwa mshaoa, mna pesa, mna maisha mazuri, lakini wanawake wanalalamika huko. Nunueni hii, wallahi wa billahi wa tallahi, siapi uongo. Nunueni hii, itawapa heshima. Kama umepiga punyeto, hii ndo suluhisho lako, hii ndo suluhisho lako. Kama umepiga punyeto, umejichua, chukua hii. Leo nipo, kesho kutwa mimi Allah ataichukua roho yangu, au leo hivi tunavyozungumza Mungu atachukua roho yangu, utakuwa huijui pa kuipata hii. Kitakachofanyika hapo, utakwenda kununua madawa hospitali, atakuchanganya. Mikongo sio dawa, mikongo ni booster, inakuumiza katika misuli yako. Hii dawa ni ya asili, imechanganywa mchanganyo wa asali. Mmekiona hicho kichupa kilivyo? Hicho kichupa kidogo, lakini kina habari kubwa ndugu zangu. Nunua wewe leo, utawaleta wenzio. Hii dawa utaniletea watu wengine. Hey, mmemwona wewe rafiki yangu komenti yake hiyo? Huyu ananiambia sasa hivi mkewe anarizika tena na tena, kanipa nguvu. Hiyo komenti yake imenipa nguvu, nimemuuzia huyo, analeta wateja wenziwe sasa hivi. Pesa sio dili sana katika maisha ya ndoa. Ndoa heshima yake ni kujikamilisha tendo. Vijana, nipigie simu 0618 22 33 97. Dawa hiyo naiuza mimi tu Zanzibari hapa, hiyo naiuza mimi tu, ndo wakala, hakuna mwingine, asikudanganye mtu.
Baba Manal imebakia voice yake ya mwisho ambayo hii ndo anaelezea, kwa sababu nyinyi mnamlaumu Baba Manal kwamba eti mnampa kesi ya kwamba eti ni mpuuzi kamshindwa kumlea. Hapana, ipo voice anaielezea vizuri, hii itakuja. Hii hapa ilikuwa tu ni taarifa kuhusiana na hili tukio lililotokea. Mimi niliwekwa ndani, lakini hapa nilipo naumwa kidogo, lakini nikipoa alhamdulillah tutarudi kama kawaida, msione kimya. Kazi hii ni ngumu sana, sapota inahitajika sana kwenu. Niombeni dua, niombeni dua, Allah anipe nguvu na anilinde na watu wabaya. Leo hii nimeletewa polisi, wamekuja wamenibeba kiusalama. Kesho watakuja watu wabaya. Mimi nipo tayari kwa lolote, kwa sababu nasimamia haki. Mimi naomba tumalize hapo, na channel yetu hii tuendelee kuisubscribe kila sehemu, tukafollow account, tufuatilie, tujue kila kinachoendelea. Chengine, hampendi kusikiliza madarsa, humu natuma madarsa ya dini lakini hamyapendi, mnasubiriaje matukio kama haya ndio mnayapenda? Si vizuri. Lengo la kufanya hivi watu wasome haya mambo ya dini. Na katika upande wa comment, nasoma comment zenu, nasoma comment zenu. Kikubwa tu nawapa kauli wale wanawake ambao bado hawajakuwa kifikra wala bado Mungu hajawapa watoto. Manake katika video yetu ile ya mwanzo mpaka ya pili kuhusiana na tukio zima la yule mtoto nilivyopaza sauti, kuna wanawake wanatoa komenti, kwani mwanao inakuhusu nini? Na wajibu tu ni kwamba mimi komenti hizo hazinichanganyi kwa sababu kuna mawili. Moja, pengine wewe tayari ushapimwa na dokta umeambiwa huzai. Wapo wanawake ambao wamepata mitihani, siwacheki, naombea tu kwa Allah awape kheri. Wamepata mitihani hawazai. Kwa hiyo wapo wanawake ambao hawana, yani hawazai, manake tasa wagumba, hawajui maumivu, hawajawahi kupata maumivu ya mtoto. Laitani ingelikuwa mwanamke amezaa, amepata tabu mtoto kumweka tumboni mtoto miezi 9, halafu akamwona mtoto mwenziwe anawekwa wazi mtandaoni. Sidhani tena katika mambo ya kipumbavu. Sidhani kama wewe kweli hasa ulipata mimba alafu kazaa. Sidhani ya kwamba utasapoti ujinga. Sidhani ya kwamba eti uje hapa kwenye comment unitukane mimi. Kwani wako? Hii inaonekana wazi we huzai, au pengine bado mwari hujapata mimba, au bado hujaolewa. Kuna wanawake wanaishiwa kuchezewa mpaka leo, wanadanganywa wataolewa halafu hawajaolewa, wanaolewa watu wengine. Kwa hiyo hawa hawajapata akili, hawajapata maumivu ya kuzaa. Kwa hiyo comment kama hizo mie hazinichanganyi. Kikubwa kikomenti upumbavu ndio inajidhihirisha wazi ya kwamba we bado huzai au hujaolewa, hujui machungu ya mtoto. Kwa sababu kama ingelikuwa raha basi usitake tu Manal aoneshwe wazi. Hebu na wewe tuma, hebu na wewe mrekodi mtoto wako, kwa sababu kama utakuwa una mtoto basi na wewe mrekodi mtoto wako. Mbona mtoto wako hujamrekodi anaguswa guswa miguu, anachezewa au anafundishwa kama yale mambo anafundishwa yule mtoto? Kama kweli sana wewe una uchungu wa mtoto, kama kweli sasa unaona raha anachofanyiwa yule, na wewe basi mrekodi mwanao.
Najibu kwa ujumla. Ukiona mimi naingilia maisha ya mtoto Manali, wewe inakuuma, na wewe mrekodi mwanao kama unaye, alafu mrushe. Mbona humrushi? Unataka watoto wa watu tu wadhalilishwe uone? Na kama hujapata mimba, kaa kimya, uchungu we hujui. Si tumeelewana? Wenye akili wote wanaungana na mimi. Kweli siafu ule mtoto kafanywa vibaya, si vizuri mtoto mdogo wa kike kufanywa vile. Wale wana uchungu ambao tayari washaolewa, wanajua ndoa, wanajua madhara ya mtoto kuharibika. Sasa wewe kinuka mkojo nkuite, nitatumia lugha mbovu, na ndio maana mkaniambia msinite shehe, mkinita shehe mtanzuia haya maneno siyazungumze. Wewe kinuka mkojo ambaye bado hujajua mimba, usikomenti utumbo, subiri uzae na wewe, halafu upate mtoto, halafu mtoto wako lichezewe chezewe miguu liguswe guswe, halafu tukuone ufurahie. Tumeelewana hapo? Ndo hivyo. Mimi nakuoneni komenti zenu zinanikasirisha, lakini nasema bado watoto wadogo hawa hawajazaa. Kama Mungu ndo kakufanya tasa, basi mimi nakuombea tu Mungu abadilishe maamuzi yake, akupe mimba. Atafute jamaa huko likupe mimba uzae, alafu ujue maumivu ya mtoto kuharibika. Lakini pia kauli yangu nyingine kwa Harubu sasa, au walikuwa ni watu ambao wanaongea upumbavu. Cha kwanza Harubu, nakwambia wewe sio msanii. Yaani wewe sijui hata nikuite nani. Wewe kiufupi ni mrekodiji wa video. Yaani wewe ni recorder. Yaani wewe ni kijana tu ambaye umefungua TikTok account, ukaona watu wanaposti na wewe ukajiposti. Wewe sio msanii kwa sababu la kwanza, speech huna. Speech. Mimi naamini hivi nilivyozungumza mimi mwanzo wa video mpaka hapa, we huwezi kuongea kama hivi. Huna maneno ambayo watu watayaelewa ukiyazungumza. We Harubu hujui kuzungumza, na hili sio tusi kukwambia hivi. Huna body language katika usanii, huna eyes contact, huna wewe. Wasanii ndo wanajua haya. Huna, yani wewe huna chochote, huna public reference, huna confidence yoyote ya kusimama mbele za watu ukaongea jambo likaeleweka. We huna. Yani wewe ni msanii uchwara kituko. Wasanii wapo katika watu waliokuja nao kuja kunikamata, yule afande mmoja mwekundu yule ni mwalimu wa sanaa. Niliigiza naye kipindi hicho tokea 2009 huko 2010. Yule ndo msanii na anajua sanaa. Na hata ukimwendea ukimwambia afande, eti yule jamaa tulimkamata siku ile kavaa kanzu vizuri mashallah, ni msanii, atakwambia yule ni msanii na alirekodi movie ilijulikana. Kwa hiyo we Harubu huna sanaa. Yaani we mie huniwezi Harubu kwa chochote. Huniwezi kwa speech, huniwezi kwa chochote, huniwezi kwa taaluma ya duniani, huniwezi kwa elimu ya ahera. Na maanisha mimi Harubu wewe nina uwezo wa kukufundisha dini, lakini pia nina uwezo wa kukufundisha sanaa, lakini pia nina uwezo wa kukufundisha masomo ya dunia. Na nina uwezo wa kukufundisha kutumia social media. Hawa followers wako 300,000 uliowapata si kwa sababu unafanya cha maana, isipokuwa watu wengi mtandaoni wanapenda upuuzi. Na usikute hawa followers wangu wachache nilokuwa nao hapa TikTok ukawaona wadogo, lakini hawa ni watu wa maana sana, kwa sababu siku zote wanopenda mambo mazuri ya maana ni wachache. Sawa? Kwa hiyo mimi huniwezi, lakini pia hata kwa umaarufu pia mimi huniwezi, na ndio maana ukafanya mambo yote unijue. Wewe ulikuwa hunijui, lakini uliponiona umeshangaa ukafurahi kuonana na mtu mkubwa kama mimi ambaye natafutwa na kila kundi la watu. Mimi huniwezi wewe. Sijui labda niseme unaniweza kwa jambo gani? Hakuna, labda kwa urefu ndio umenipita. Lakini akili ya mazungumzo huniwezi. Jifundishe sanaa. Kama unapenda sanaa, jifundishe sanaa, nenda kwa walimu wa sanaa wakufundishe. Kina watu waliekti michezo wa zamani, kwani waliekti upumbavu? Waliekti mambo ya maana, na wala hawakudhalilishana, wala hawakuekti michezo ya ovyo kama mnavyoekti sasa hivi katika kujirekodi kwenu. Na vile vile jambo jingine, ningeamua kukudhalilisha Harubu, ningekudhalilisha. Mie ninayo story yako yote tokea umeanza kutolewa Pemba mpaka ukaletwa Zanzibar mpaka ukapelekwa kwenye uvuvi kidogo ukachanganywa changanywa na tabia zako zote. Kama ningeamua kukudhalilisha Harubu, mbona ningekudhalilisha? Lakini sipo hapa kwa ajili ya kudhalilisha watu. Nipo kwa ajili ya kukemea maovu wanayoyafanya watu mtandaoni. Umekasirika, umeumia, umepoteza pesa. Pole sana kwa kupoteza pesa. Ulinihadisia kwamba lile tangazo ulipewa 600,000 eh? Ah, hamna shida, tengeneza tangazo jingine. Mtafute mwanamke yoyote hapo kati yao, muweke arekodi tena lile tangazo, mbona linafanyika tu. Haya, kupoteza pesa zako tena, kukodi magari, kuwatuma watu, kwenda kulipa wapi, kutoa wapi pesa, ili mradi nikae ndani. Mungu yuko pamoja na watu wanaotaka haki. Mungu hawezi kuniacha kijana wangu. Mimi nipo na dunda, niko mzima. Na sasa hivi alhamdulillah hapa Naamini tu kila dawa nishanunua dawa hapa za Vivian Plus, nitatumia nitapoa kwa uwezo wa Allah. Sawa, mambo yote uliyofanya mabaya kuhusu mimi, kunitukana, kumtukana mamangu aliyenizaa, hamna shida. Mimi mamako namheshimu sana, kwa sababu mamako nimemuona ni mtu mzima sana. Ijapokuwa yeye alinitukana mimi, lakini mimi sijamrejeshea tusi. Mamako namheshimu kwa sababu mimi mama yangu mimi hapa amenifundisha heshima, sio wewe ambao pengine uliikosa hiyo. Si tumeelewana vizuri? Kwa kumalizia, namuomba Waziri Riziki Pembe Juma ambaye anahusika na kesi za watoto alisimamia hili swala na Mungu atampa nguvu. Lakini pia kesi hii kama itafika mahakamani pale Vuga, yupo kakaangu Mbora ambaye tunaswali msikiti mmoja, na katika jitihada zetu za dini, kukaa itikafu, kukaa wapi, tunakaa pamoja. Anaitwa ndugu Hamisi Ali Simai ambaye ni jaji mkuu wa kesi za jinai pale mahakamani Vuga. Ananijua vizuri, ni kakaangu naye pia tunaonana muda wote msikitini. Kama kesi itafika kwake, namuomba huyu Hamisi Ali Simai umsaidie babake Manal. Babake Manal anapambana kumpata mtoto wake. Haijalishi anaambiwa eti hakumshughulikia alipokuwa mdogo, lakini bado sheria itamrudia babake Manal ndiye baba halali wa mtoto, na Manal bado hajakuwa mkubwa, kwa sababu asije akasema oh, sasa hivi kishakuwa. Hajakuwa. Manal bado anahitaji malezi ya baba, anahitaji haki za baba yake. Kwa hiyo naomba mahakama ya Vuga inisikilize, lakini pia kituo cha polisi Ng'ambo Station kinisikilize, chini ya polisi mkuu nemjua hapo na yeye ananijua, isikilize hiyo kesi, Manal arudi kwao, na vituo vingine vyote kama Kwerekwe ama vituo vyote vya Mtoni ama vituo vyote vya polisi vilivyo karibu hapa mjini Magharibi ambavyo vitaletewa kesi hivi, isikilize babake Manal apate mtoto wake, aendelee kumlea, kwa sababu bado mtoto mdogo, mwanamke haswa, ana haki ya kupata malezi ya baba yake. Jamii imebadilika, watoto wanaharibiwa, watoto wanabakwa, watoto wengine wanabakwa mpaka kufa. Kwa hiyo naiomba serikali ya Zanzibar na matawi yote yanahusika na mambo haya imsikilize babake Manal Bwana Salim, ambaye voice note yake ama voice call tutaituma siku nyingine akiridhia kwa mara ya pili, mumsikilize anavyolalamika kutaka mtoto wake. Mimi ni Ibrahim Siafu, ni sauti ya watu, ni sauti ya wale wanaotaka haki. Wewe nitafute kwa ubaya, lakini bado mimi naamini Mungu mkubwa aliyetuumba mimi na wewe yuko macho halali wala hasinzii. Ukipenda nite Ibrahim Siafu tena, ifollow account yangu ya TikTok kwa jina la Siafu, lakini pia hapa YouTube twende ukabonyeza alama ya kusubscribe pamoja na alama ya kengele ili upate kila upumbavu unaofanywa na hawa wajamii hawa wanaoishi hapa Zanzibar na sehemu nyingine. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu, atupe uwezo ya kuitetea haki, lakini pia Mungu akatuweke mimi na wewe unaonisikiliza, akatujalie tuwe watu wa peponi biiznillah, na hawa wanaofanya ujinga waache kabisa, wawe wazuri. Mimi nahisi tumalizie hapo, na asanteni kwa kupoteza muda wenu wote mkanisikiliza mimi mwanzo mpaka kufikia hapa, na acha kalamu chini.
Tiba kamili ya nguvu za kiume na kujichua. Je, una uume ambao umelegea wakati wa tendo? Je, unawahi kumaliza mapema kabla ya mwenza wako kuridhika? Ama je, umejichua kiasi ya kwamba imekuathiri na kukufanya kuwa dhaifu?
Cuba.
Ni dawa ya kupaka yenye nguvu ya kipekee, inatibu kabisa, sio booster ya muda. Baada ya kupaka inakaa mwilini kwa siku 3 mfululizo bila ya kuipaka tena. Matokeo yake ni ya kudumu zaidi. Itaimarisha misuli yako ya ume, itachelewesha kumaliza mapema, lakini pia itasaidia kuacha kujichua kabisa. Kizuri zaidi, itarudisha heshima ya mwanaume ndani ya ndoa. Gharama yake ni shilingi 30,000 tu.
Usitumie booster za muda mfupi bana.
Tumia tiba za uhakika. Wasiliana nasi kwa namba 0618 22 33 97, lakini pia WhatsApp 0776 88 19 46.
K Cuba ndio habari ya wanaume.